Msaada! Msaada jamani! Jamani msaada! Msaada jamani! Msaada jamani, msaada! Msaada jamani, msaada! Msaada! Msaada jamani! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani msaada! Msaada jamani! Jamani msaada! Jamani msaada, msaada jamani! Jamani msaada, nisaidie. Naomba nisaidie.
Umefanyaje?
Nyoka kaning'ata, naomba nisaidie.
Sasa ulikuwa unafanya nini muda huu sasa hivi? Si muda wa kuwa darasani huu.
Naomba nisaidie.
Pole, inuka. Inuka, pole sana, pole sana binti. Pole. Watoro inabidi tuwaonyeshe. Watoro inabidi tuwaonyeshe shule. Njoo ukae hapa. Utulie sasa, unapojitikisa tikisa ndo sumu inazidi kupanda mwilini. Utulie vizuri tutoe sumu mwilini, maana unatakiwa uwe darasani, unaona unapata unasumbua wataalamu. Sasa inabidi tutoe sumu mwilini, sawa? Inabidi tutoe sumu mwilini.
Unataka kufanya
Ah!
The next day.
Ila tamaa hizi jamani, sasa nini kimeniponza mimi mpaka sasa hizi jamani? Sijui nini. Sasa mimi sijui kile kimwanafunzi, sijui kijini cha wapi kile. Ah, maisha haya. Sasa sijui hata nitamwambia nini mke wangu hivi. Kuja hapa nakaa nawaza. Sasa nitafanyaje?
Sasa hivi mume wangu, mbona umebadilika sana siku hizi?
Safi. Kwa nini mnanionaje kwani?
Nakuona umekuwa tofauti sana, yaani hata nikitaka nikuguse unakuwa mkali, unyumba haunipi, au kuna mwingine unayemhudumia?
Kwa nini yani? Siku hazifanani. Sasa unalazimisha kila siku. Mimi kazi zangu kwani wewe hujui kazi ninazozifanya? Kazi ninazozifanya mimi ndio hivyo nachoka. Sasa nita enjoy tu. Kwani sasa watoto si wapo, tuta enjoy tu.
Mke wangu, mume wangu kila siku
Ah, ndio hivyo sasa tutafanyaje? Kwa hiyo ndio hivyo, tutaenjoy tu, siku nyingine tutakuja kuenjoy, safi tutaenjoy.
jamani, kama
Usiwe na tatizo.
au mume wangu kuna mtu.
Ah bwana, acha kunichanganya bwana. Mtu ametoka wapi bwana? Sasa unanichanganya bwana, unanipanda kichwani. Yaani mimi nakuelekeza vizuri nielewe. Mimi hapa nilipo nimekaa na stress. Alafu tena unaanza kunilea, usinichanganye bwana. Hebu ondoka bwana. Kwanza unanichanganya, hebu ondoka, nimesema ondoka. Ah, unanichanganya mimi hapa. Yaani mimi nimekaa na stress zangu hapa, alafu tena unaanza kuongea mambo ya ujinga ujinga ujinga. Nenda huko bwana. Kwani wewe huli humu ndani? Si unalala unakaa umelala unalala alafu nani? Unanichanganya bwana. Lakini sasa nitafanyaje? Ndio hivyo hamna. Nitamwambia nini? Yaani sasa hapa ni ukae tu kwa maana nikifanya mpole anakupanda kichwani. Inabidi kuwa mkali. Kuwa mkali. Asiniguse. Bora hata achepuke aende huko, sijui atajijua mwenyewe. Sasa hapa nishavurugwa. So, hii shida hii. Sasa hata nitakuwa mkali mpaka lini? Sasa hata sijajua huko kaenda wapi, sijui ametoka, sijui alienda wapi. Atajua mwenyewe lakini ila napata shida, sijui nihame tu hapa nyumbani. Sasa nitahama nitaenda wapi?
Mke wako ameenda kumuita kaka yako. Sasa nataka uambie ukweli. Usipoambia ukweli na ihamisho itakuwa inaonekana kichwani.
Nisamehe. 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 Nisamehe.
Nimeshakwambia uambie ukweli.
Sasa huyu mchawi sijui jini atanifuata mpaka lini eh? Karibuni jamani. Karibuni. Ah, blaza vipi?
Safi za hapa bwana.
Ah, safi upo?
Safi za majukumu.
Ah, Jukumu bwana, hivyo hivyo tunapambana. Tunajua shughuli zetu hizi, mara mali asili watu. Kwa hiyo mke wangu, mambo mengine ni ya kuongea tu. Mimi tutaongea tuseme hapa, nimekaukiwa na kiu kweli, naomba kaniletee maji ya kunywa maana yaani hapa hata sijisikii vizuri hapa. Tutaongea tu haya mambo. Haya maisha ni kawaida. Sasa yule aliniambia kwamba nijiseme. Sasa hapa inakuwaje?
Nilikwambia useme ukweli, umeusema?
Tutafanyaje? Kwa hiyo ndio hivyo, tutaenjoy tu, siku nyingine tutakuja kuenjoy, safi tutaenjoy.
Kama
Ishie na daktari.
au mume wangu kuna mtu
Ah bwana, acha kunichanganya bwana. Mtu ametoka wapi bwana? Au unanichanganya bwana, unanipanda kichwani. Yaani mimi nakuelekeza vizuri nielewe. Mimi hapa nilipo nimekaa na stress. Alafu tena unaanza kuniletea, usinichanganye bwana. Hebu ondoka bwana. Kwanza unanichanganya. Hebu ondoka, nimesema ondoka. Ah, unanichanganya mimi hapa. Yaani mimi nimekaa na stress zangu hapa, alafu tena unaanza kuongea mambo ya ujinga ujinga ujinga. Nenda huko bwana. Kwani wewe huli humu ndani? Si unalala unakaa umelala unalala alafu nani? Unanichanganya bwana. Lakini sasa nitafanyaje? Ndio hivyo hamna. Nitamwambia nini? Yaani sasa hapa ni ukali tu kumiokoa, maana nikifanya mpole anakupanda kichwani. Bora nije kuwa mkali. Kutokuwa mkali. Asiniguse. Bora hata achepuke aende huko, sijui atajijua mwenyewe. Sasa hapa nishavurugwa. So, hii shida hii. Sasa hata nitakuwa mkali mpaka lini? Sasa hata sijajua huko kaenda wapi, sijui ametoka sijui alienda wapi. Atajua mwenyewe, lakini ila napata shida, sijui nihame tu hapa nyumbani. Sasa nitahama nitaenda wapi?
Mke wako ameenda kumuita kaka yako. Sasa nataka uambie ukweli. Usipoambia ukweli, na ihamishi itakuwa inaonekana kichwani.
Nisamehe. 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 Nisamehe.
Nimeshakwambia uambie ukweli.
Siliu. Sasa huyu mchawi sijui jini atanifuata mpaka lini eh? Karibuni jamani. Karibuni. Ah, blaza vipi?
Safi za hapa bwana.
Ah, safi upo?
Safi za majukumu.
Ah, majukumu bwana, hivyo hivyo tunapambana. Tunajua shughuli zetu hizi, mara mali asili watu. Kwa hiyo mke wangu, mambo mengine ni ya kuongea tu. Mimi tutaongea tuseme hapa, nimekaukiwa na kiu kweli, naomba kaniletee maji ya kunywa maana yaani hapa hata sijisikii vizuri hapa. Tutaongea tu haya mambo. Haya maisha ni kawaida. Sasa yule aliniambia kwamba nijiseme. Sasa hapa inakuwaje?
Nilikwambia useme ukweli, umeusema?